George Ambangile ni mchambuzi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, ni miongoni mwa wachambuzi ambao pia wametoa mitazamo yao bwana kuhusiana na mechi ambayo iliweza kumalizika ya CAF Champions League iliyoihusisha klabu ya Tanzania Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Raja Casablanca, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kupokea kipigo cha goli 3-0 nyumbani kwa Mkapa. George Ambangile anasemaje? Huyu ni mchambuzi wa soka. Mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi yote mawili, yaani nini utafanya kuzuia katika boksi lako na nini utafanya kufunga katika boksi la timu pinzani. Raja Casablanca wameonyesha nini maana yake na katikati ya ufanisi wa hali ya juu, akisema Simba Sports Club walikuwa wanatoka nyuma vizuri, build up na watu watatu nyuma, Inonga, Sawadogo na Onyango, Kapombe na Zimbwe pembeni zaidi ya uwanja kuwaruhusu Chama na Ntibazonkiza kuingia ndani, wanafika mpaka juu ya uwanja vizuri. Shida ilikuwa maamuzi sahihi katika nyakati sahihi, pasi ya mwisho, movement sahihi, ufanisi katika uzalishaji wa nafasi. Raja walikuwa wanajua kwa usahihi nini wanataka, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji kwenye shepu ya 451 ambayo ilikuwa faida katika kuzuia ndani vertical na pembeni kwenye wings, na wakipora mpira wapo direct sana kwa kutumia watatu wa mbele Habit na Bazuk. Sawa bwana, not Kapombe anaweza kutoka nje ya uwanja akiwa akisema nimeacha kiwango kizuri uwanjani, defending na attacking, muda ambao Raja Casablanca wakiamua kuongeza speed mashambulizi. Yule shilingi 6 wa Raja Casablanca huu anajua kubonda haswa. Sasa yule ndo nambari 6 kama unataka mmoja. Ukitaka kupata mchezaji mwenye kasi, ufundi na ubunifu, basi ni winga wa Raja Casablanca Bazuk. Kati ya magoli matatu ya Raja Casablanca, yale mawili yamefungwa kwa ustadi wa hali ya juu. Simba wanahitaji kwa nguvu zote kumfunga Vipers nyumbani pamoja na ugenini. Simba 0, Raja Casablanca 3. Imekuwaje bwana hapo nampa Simba ushindi tena? Nataka nipigwe, niuliwe mimi. Ako mambo yako hivyo. Na leo ni siku nyingine ambapo mwakilishi mwingine wa Tanzania, tuone bwana, leo M5 za mama zitarudi tena kwa mfuko wake pale Ikulu, ama tutampa Mayele, Musonda na wachezaji wengine. Subiri na kuona bwana kile ambacho kitatokea. Na nikupe fakti ambayo pengine unaweza usifahamu. Tangu mwaka 2003 Simba Sports Club haijapoteza mchezo wote wa makundi wakiwa pale Mkapa, Dar es Salaam bana. Na hivyo ndivyo ilivyo tangu 2003. Sasa wamecheza michezo 10 tangu 2003 hiyo, sasa wamedraw moja na wameweza kupoteza moja. Mambo yako hivyo, na hiyo ni rekodi ambayo imeweza kuvunjwa kwa siku ya jana. Mambo yako hivyo bana, na wewe pia ni shabiki wa soka, weka mtazamo wako, uchambuzi wako wa kina hapo. Yes.